Wayadharuna waraahum, na wanaidharau huko mbele yao, yauman thaqila, siku moja nzito mno ambayo inahitaji matayarisho, na hapa duniani ndo mahala pa kutayarisha yanayohitajika huko. Wao wanadharau, hawafanyi matayarisho. Wayatrukuna amamahum yauman asira, wanaiacha mbele yao huko kujiandalia siku moja ambayo ni nzito, shadida, ngumu, na inahitaji matayarisho, na hapa ndipo yanapofanywa. Hawatumii dakika zao kujitayarisha na akhira. Azimul ahwali wa shadaid, siku ya kesho ina shida kubwa na vitisho vikubwa. Hawajiepushi na hivyo vitisho vya huko wala shida za huko. Wao wako pesa, maisha mazuri, wanawake, starehe, basi. Siku zikisha, inna lillahi, kaondoka. Vile alivyotumia muda wote kuvitayarisha anaviacha hapa hapa. Anakokwenda hajaandaa chochote. Kwa hiyo kule kadharau siku moja ngumu, lakini hajafanya matayarisho. Wa huwa yaumul qiyama, siku yenyewe ni siku ya kiyama. Watu wanaidharau, hawaamini siku ya kiyama, wanachoamini ni dunia hii tu. Kwa hiyo anaporomosha maghorofa, kila akisikia toleo jipya la gari ya kifahari anataka, halafu akiondoka hachukui gari wala nyumba. Unaona? Hata akitiliwa pesa, maana wengine nasikia huzikwa na mali zao. Hata akitiliwa pesa mle kaburini, anaenda kuzitumia wapi? Hazifai tena. Nahnu khalaqnahum, Allah anamwambia mtume wake, anatuambia na sisi, nahnu khalaqnahum, sisi hawa ndo tuliowaumba. Yani Allah ndio aliyoumba viumbe wake. Waumini kawaumba yeye, makafiri kawaumba yeye. Nahnu khalaqnahum, sisi ndo tuliowaumba hawa watu. Washadadna asrahum, halafu tukawapa nguvu katika hichi wanachokipenda, wanachokikimbilia. Akijisikia ana afya, afya hiyo kapewa. Akijisikia ana akili, akili hiyo kapewa, kaumbwa hivyo. Akijisikia yeye ana nguvu, basi kila kitu Allah ndo mdhamini wake. Yani wewe unagharamiwa na unahudumiwa hapo, lakini wala humjui anayekuhudumia, anayekugharamia. Nahnu biqudratina, maana yake nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Nahnu biqudratina, sisi kwa uwezo wetu, yani Allah kwa uwezo wake. Aujadnahum min aladami, ndio tuliowavumbua tukawaleta hapa katika hii dunia. Tumewatoa kusikojulikanwa, hakuna anayejijua kabla ya kuja hapa alikuweko wapi. Sasa yuko aliyekutoa kusikojulikana akakuleta hapa, na unajifakharisha kwamba nina wazazi wangu baba na mama, nimezaliwa mahala fulani, siku fulani, mwaka fulani. Aliyekuleta hapa yupo. Sasa Mtume anaambiwa asishughulike sana na hawa watu, kwa sababu aliyewaleta mwenyewe anawajua. Wa ahkamna rabta mafasilihim bil asabi wal uruqi, halafu tukawafanya wawe hivyo walivyo kwa sababu tumewapangilia vizuri kimaumbile, tukawatengenezea mishipa, mifupa, viungo vya mwili viko sawa. Yani ukijisifia afya, figo inafanya kazi, moyo uko sawa, presha huna, hemoglobini iko vizuri kwenye damu. Yuko aliyekuumba akakuweka hivyo. Pumzi unapumua sawa sawa, huna matatizo ya pumu wala nini. Kila ukijisifu kwa ulivyo, unapaswa umkumbuke aliyekufanya hivyo. Sasa umeumbwa na unahudumiwa, halafu unamkufuru aliyekuumba na anayekuhudumia. Tatizo hilo. Tumewaumba na tumewapa neema mbalimbali za kimaumbile, ndo maana wanajisifia na akili, nimesoma, na mali, na cheo, na hivi. Hizo ni neema zote, yuko mneemeshaji kakupa. Hata kanu aqwiyaa ashiddaa, tumewapangilia vizuri kimaumbile viungo vyao, hata kanu, mpaka wakawa aqwiyaa, yani wenye nguvu. Qawi ni mtu mwenye nguvu, aqwiya wengi hawa wana nguvu, ashiddaa wababe wakali. Unathubutu kuchukua silaha akapambana na mjumbe wa Allah.
Na Allah ndo aliyemuumba akampa hizo neema. Macho yanaona, masikio yanasikia, viungo viko sawa, anathubutu kufanya yeye ni mwanajeshi wa kupambana na Mola wake aliyemuumba. Sasa Mtume anaambiwa hawa ni viumbe wetu, tumewaumba. Hizo neema wanazojivunia tumewapangia sisi, tumewapa nguvu. Wa idha shina, na kama tukitaka, Allah anasema hapo, wa idha shina, na kama tukitaka, badalna amthalahum tabdila, tunaweza kuwabadilisha mara moja tukaleta wengine wasiokuwa hawa. Badalna, tukitaka tunaweza kuwabadilisha hawa. Amthalahum, tukaleta wengine badala yao. Tabdila, yani totally tukawaondoa hawa na tukaleta wengine. Ni sawa sawa na aya ambayo Allah amesema, ya ayuhannasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi kwa Allah ni mafakiri tu, ni wahitaji tu, hamjiwezi wenyewe, mnahudumiwa. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ndo mkwasi tajiri anayehimidiwa. Nyinyi mafukara ni wahitaji, Allah yeye sio muhitaji. Iyasha, kama Allah akitaka, yudhhibukum ayuhannasu, anaweza akakuangamizeni nyote watu nyie. Wayati bi khalqin jadid, na akaleta viumbe wengine wapya wasiokuwa kama nyinyi. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Allah sio kubwa, akitaka anaweza kufanya mara moja. Si aliangamiza dunia nzima huko nyuma wakati wa Nuhu, akaokoa watu wachache hawafiki 100, wakawa ndo kama mbegu, wakazaliana tena wanadamu juu ya ardhi hii. Kwa hiyo na hawa wameambiwa yote hayo maneno, wameambiwa antumul fuqarau ila Allah, nyinyi kwa Allah ni wahitaji. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah ni mkwasi tajiri anaye sifa njema, hamuwezi kumharibia sifa. In yasha, kama akitaka, yudhhibukum, anaweza kukufyagieni nyote, kukuangamizeni mara moja. Wayati bi khalqin jadid, na akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na ala hilo kwa Allah sio gumu, halimshindi. Hapa kasema tu kwa lugha nyingine, wa idha shi'na, na kama tukitaka, badalna amthalahum tabdila, tunaweza tukabadilisha mfano wa hawa watu, tukaondoa hawa wasiokuwa wametengenea, tukaleta wengine. Walau aradna ahlaknahum, kama tukitaka tunaweza tukawaangamiza tu hawa. Anaambiwa Mtume, tunaambiwa na sisi, tukitaka tunaweza tukawaangamiza tu hawa waliokuwa hawajatengenea. Thumma badalna khairan minhum, halafu tukabadilisha tukaleta wengine bora zaidi kuliko hawa. Hawa si viziwi, si wanajifanya vipofu? Tunaweza tukasema tunafuta kizazi hichi, tukaleta wengine watakaokuwa wazuri, khairan minhum, bora kuliko hawa. Yakununa a'badu lillahi wa atwa, wengine tukiwaleta tunaweza tukawaleta watakaokuwa ni wenye kuabudu vizuri zaidi kumwabudu Allah, na watakaokuwa ni watiifu zaidi kwenye amri za Allah. A'bad wa atwa, watakuwa ni wenye kuabudu zaidi na wenye kuwa na taa mbele ya amri za Allah. Tukitaka tunaweza tukabadilisha. Kwa hiyo wasijifanye na kiburi, jeuri, hawaambiliki. Allah yote maneno hayo kasema na watu hawakushtuka. Wa fil ayati tahdidun wa waidun, aya hii ina makamio ya Allah, amewakemea watu na pia amewapa ahadi mbaya. Mkiondoka hivyo duniani mnakwenda mahala pashari kwenye maisha ya akhera. Inna hadhihi tadhkiratun, inamalizia sura Allah anasema inna hadhihi tadhkiratun, haya ni mawaidha tu tumempa mtume wetu awawaidhi watu. Huu ni ukumbusho tu tumempa mtume wetu awakumbushe watu kama wameghafilika. Hadhihi alayatul karima, aya hizi tukufu, bimaanaha daqiq, kama mnazizingatia kwa maana yake ya ndani ya kina, wa lafdhiha arrashiq, na matamshi yake yaliyonyooka hayana kupindapinda. Mauidhatun wa dhikra, aya hizi kwenu ni mawaidha na ni ukumbusho. Yatadhakaru biha alaqil, mwenye akili anafahamu kilichozungumzwa, anakuwa anaweka vizuri kwenye memory, kwenye akili yake. Wayanzajiru biha aljahil, Na mtu mjinga ambaye alikuwa hajaelewa, akizingatia tu hizi aya anazinduka na yeye anagubuka katika kughafilika kwake. Faman shaa, kwa hiyo yoyote kati yenu, maana hao watu ambao wakitajwa sasa tunasema radhiallahu anhum walikuwa kwenye ujahilia, lakini ni Qur'ani hii hii ilowatoa huko, walipofahamu ukweli wakanyooka kweli kweli, mpaka Allah akasema karidhishwa nao. Ndo maana yake kusema inna hadhihi tadhkiratun, Qur'ani imekuja kuwakumbusha watu, kuwazindua watu. Kwa hiyo wako waliozinduka. Faman shaa, halazimishwi mtu, atakayetaka kwa hiari yake, kwa ridhaa yake, ittakhadha ila rabbihi sabila, ashike njia njema ya kumrejesha salama kwa Mola wake. Qur'ani inakuelekezeni kwenye njia ya sawasawa, anayetaka, yani halazimishwi mtu. Hapatumiwi nguvu hapa kumlazimisha mtu lazima asilimu, lazima afanye ibada. Hapana, inaraghibishwa ibada mpaka mtu anapenda mwenyewe kufanya ibada. Yanaraghibishwa mafanikio mpaka mtu anajituma kuyatafuta. Halazimishwi mtu. Faman shaa, atakayetaka, ittakhadha ila rabbihi sabila, atachukua njia salama ya kumfikisha kwa Mola wake atakayetaka. Faman arada intifaa, faman arada lintifaa, anayetaka kunufaika na maneno haya, wali'tibara, na anayetaka kuzingatia kilichozungumzwa, wasuluka tariqi saada, na atakayetaka kwa hiari yake na kwa ridhaa yake kushika njia ya mafanikio itakayompeleka kwenye hayo mafanikio yaliyozungumzwa, anayetaka hiyo iko huru. Faliatabir biayati alqurani, azingatie aya za Qur'ani vizuri. Anayetaka faliatabir, na azingatie biayati alqurani, aya hizi za Qur'ani zinavyosomwa, atunze nadhari yake, ayaweke akilini, aangalie uwezekano atanufaikaje na mwongozo wa aya hizi, ajitume katika kutafuta hayo mafanikio. Waliyastanira binurihi wa dhiyaihi, na yule anayetaka kuangaziwa na nuru na mwangaza wa Qur'ani, fursa iko wazi. Waliyatakhidh tariqan, na anayetaka kushika njia musilan ila rabbihi, itakayomfikisha salama kwa Mola wake, bitaatihi, kwa kumtii Allah, wa talabi mardatihi, na kwa kutafuta radhi zake. Fa asbabu saadati maisura, sababu za mafanikio ya akhera zimerahisishwa, ziko nyepesi tu kwa anayetaka, ziko nyepesi tu, atumie anufaike nazo. Wasabila najati mumhidda, na njia ya uongofu ina maandalizi mazuri tu, nyepesi, affordable, inawezekana. Anayetaka kwenda peponi, njia ya peponi nyepesi tu, ya kufanya yakampeleka peponi mepesi tu, yani yanawezekana. Kwenye umbile la binadamu ni mambo mepesi. Wama tashaun, lakini hamtataka wenyewe. Wama tashaun, si kama mtakavyotaka nyinyi. Yani binadamu hukaa kabuni akasema mimi ninayo njia nzuri zaidi ya kumwabudu Mola wangu, si lazima nifate alilopendekeza yeye. Kwa hiyo watu wakafanya mambo yao, wakasema hata hili Mungu atapenda tu mwenyewe. Wama tashaun, mafanikio ya akhera hayaji kama mnavyotaka nyinyi, si kama mnavyotaka nyinyi. Illa an yasha Allah, ila mafanikio ya akhera yatapatikanwa mkipita ile njia anayotaka Allah, sio kama mnavyotaka wenyewe. Yani yeye kaleta sharia na nyinyi mnatunga sharia, halafu mseme zenu nyinyi bora kuliko zake, mmemshinda akili. Halafu kwa sharia zenu mnazozifanyia kazi mtegemee mafanikio ya akhera. Something never happen, hicho kitu hakiwi. Wama tashaun, si kama mnavyotaka nyinyi. Illa an yasha Allah, ila mfate utaratibu anaotaka Allah. Wama tashauna amran min al-umuri, nyinyi hamtalitaka jambo katika mambo.
Illa bitaqdiri llahi wa mashiatihi, ila kwa makadirio ya Allah na matakwa yake. Lazima muheshimu mpango aliyoupanga yeye, sio mupangue mpange nyinyi mnavyotaka, halafu mseme hata hili Allah atapenda, kwa sababu nimetumia akili, akili kanipa yeye, basi madam nimefanya kwa akili yake atalikubali. Hakuna. Wala yuhsalu shay'un min ataa, halipatikani jambo ambalo litaingia katika utiifu uonekane umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walistiqama, au jambo ambalo limenyooka na kufata utaratibu, halitopatikana hilo jambo kwa akili zenu, illa biidhnihi ta'ala wa iradatihi, jambo litakalokufikisha kwenye ridhaa ya Allah na litakaloambiwa ukilifanya hilo umemtii Allah, lazima liwe lile lililoidhinishwa na Allah na mwenyewe kalitaka. Alichotaka Allah ufanye ndicho kinachothamani. Usimbunie wewe ukasema hichi pia atapenda, hakitokubalika. Qala Ibn Kathir, amesema mwanachuoni Ibn Kathir, la yaqdiru ahadun an yahtadi binafsihi, hakuna mtu yoyote ambaye anajiona ana akili, msomi sana, mwerevu sana, akaongoka kwa mambo aliyojitungia mwenyewe kwenye nafsi yake. La yaqdiru ahadun, hawezi yoyote, hakuna yoyote anayeweza an yahtadi binafsihi au an yahtadi nafsahu, hakuna anayeweza kuiongoa nafsi yake akasema nina akili, nina elimu, nitafanya mambo Mungu mwenyewe atapenda. Hakuna hicho kitu. Wala yadkhulu fil imani, wala hakuna mtu atakayeingia katika imani akaitwa mu'min. Wala yajurru li nafsihi naf'an, wala hakuna mtu anayeweza kuburuza manufaa akaipatia nafsi yake kwa ujanja wake na akili yake, illa bimashiati llahi ta'ala, yote yanapatikanwa kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosoma kwenye Suratul Infitar, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, si kama mnavyotaka nyinyi, ila kama anavyotaka Allah mola wa ulimwengu. Nyinyi someni, kuweni na elimu, kuweni wajanja, pangeni mipango yenu, haiwezi kufanana na mipango ya Allah mola wa ulimwengu. Kwa hiyo yenu haiwezi kukufisheni kwenye mafanikio, lazima mfate mipango yake. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah ni mwenye elimu. Hata kama na nyinyi mtajiona wasomi, Allah ndo mwenye elimu. Hakima, halafu Allah ana hikma kwenye aliyoyapanga yote, kila alilolipanga kaliweka kwa mujibu wa muktadha wa hikma. Alimun bi ahwali khalqihi, Allah anajua hali za viumbe wake. Hakimun fi tadbirihi wa sanaihi, halafu Allah ni mwenye hikma kwenye mipango yake na kazi zake, kila alichokifanya akakifanya kwa hikma. Ya'lamu ma yastahiqu alhidaya, Allah anamjua anayestahiki muongozo, anayestahiki kuongoka. No, yote yanafungiwa kwa yale aliyoambiwa Mtume, aliwazike atulie roho. Usiona huyu mtu ana akili, mbona hataki kufahamu ukweli, mbona haji kwenye ibada? Siye huyo, hana akili. We unamuona ana akili, hana akili madam kashindwa kumfahamu muumba wake. Kwa hiyo Allah kwa hikma zake na ilmu yake, ya'lamu man yastahiqu alhidayata fayuyassiruha lahu, Allah anamjua katika viumbe wake anayestahiki hidaya, mwongozo. Kwa hiyo anachokifanya Allah, yule anayestahiki humrahisishia dini kwake ikawa nyepesi, kama walivyosema fasanu yasiruhu lilyusra fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanu yasiruhu lilyusra. Allah ana vigezo vyake, anamjua anayestahiki hidaya, kwa hiyo humpa hidaya, akamuhidi, akawa mwongofu, mfanya ibada, anamfahamu Mola wake. Waman yastahiqu dalala, pia Allah kwa hikma zake anamjua anayestahiki upotovu, anang'ang'ania upotovu, humwacha kwenye upotovu wake, hamlazimishi. Anamfahamu aliyekuwa ananyoka na anamfahamu aliyekuwa ni mwenye kupinda.
Kwa hiyo kama mtu anastahiki dalala, upotovu, fayusahilu lahu asbabaha, Allah humrahisishia sababu za upotovu, yakaingia kwenye dunia yake, akapuyanga, akastarehe mpaka siku zake zinaishia huko, ikawa akhera hajafanya chochote. Yote yanafanyika kwa hikma ya Allah. Walahu alhikmatu albaligha, Allah ana hikma ya hali ya juu. Walhujjati damigha, na anapoongea maneno yake Allah anaongea kwa hoja za kukinaisha. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, anachokifanya Allah huwa anamuingiza kwenye rehema zake yule anayemtaka kumuingiza, ndio yule anayemuona yastahiqul hidayah, anastahiki kuongozwa, basi humuingiza kwenye rehema zake, akawa ni mtu mwema, akamalizia vizuri. Yudkhilu man yashau min ibadihi, Allah humuingiza anayemtaka katika waja wake jannatahu, kwenye mambo yatakayompeleka kuingia kwenye pepo yake, waridwanahu, na kumfikisha mahala akapata radhi zake, hasba mashiatihi wa hikmatihi, kwa mujibu wa matakwa yake Allah na hikma yake. Kwa hiyo wa kuongoka Allah humsaidia kule kuongoka, akawa ni mwongofu, akaishi kwa kufanya yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kwenda zake kwenye radhi ya Allah na pepo yake. Wahumul mu'minun, na hawa ni watu waumini, ndo Allah huwa anawapa, anawaingiza kwenye rehema zake kwa uwezo wake, kwa sababu ni watu walioelekea, wanastahiki hidaya, huwarahisishia wakaishi maisha mazuri ya imani na ibada, wakawa ni watu wema. Wadhalimina, lakini watu madhalim na wao pia wameongozwa, lakini ule muongozo ndo hawautaki, wanadhulumu nafsi zao kwa kukataa haki. Wadhalimina, na watu madhalim, aadda lahum adhaban alima, Allah amewaandalia adhabu yenye maumivu. Wanaotaka kuongoka Allah huwarahisishia wakaongoka, lakini madhalimu wasiotaka kuongoka Allah amewaandalia adhabu inayouma. Wadhalimina aadda lahum adhaban alima, madhalim Allah amewaandalia adhabu inayouma. Allah asitujalie sisi kuwa katika madhalim. Wa amma almushrikuna, ama washirikina, adhalimuna, ambao ni madhalim, faqad hayya lahum adhaban shadidan mu'liman, Allah amewaandalia adhabu kali inayo maumivu makubwa. Fi dari ljahim, kwenye mji wa moto, mji wa jahim. Khatama surata alkarima, ameimalizia sura hii tukufu bibayani maali almuttaqin wa maali alkafarata almujrimin, kama ilivyoanzwa huko mwanzo na imemaliziwa vile vile. Mwisho aya yake Allah amemalizia kwa kubainisha mafikio ya watu wema wacha Mungu na mafikio ya watu wabaya makafiri wenye kufanya maovu. Tumemaliza sura yetu, narudia tena leo siisomi yote, narudia hichi kipande tulichosoma leo tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, watu wema wakishaingia peponi watakuwa wanahudumiwa na vijana, wahudumu wao ni vijana wa kiume ambao hawa hawawi watu wazima. Mukhalladuna, watakuwa wamekaa maisha katika huo ujana wao. Idha raaitahum, ukiwaona, hasibtahum lu'lu'an manthura, utawadhania ni lulu zilizotawanywa katika eneo fulani. Ni kwa sababu ya uzuri wao wa ujana, muonekano wao wa sura na mavazi na vipambo walivyopambwa, wanavutia, wanapendeza. Wa idha raaita thamma, na mazingira yenyewe ya huko peponi kama utayaona, raaita naiman wa mulkan kabira, utaona haya ni maisha ya neema, na wanaoishi maisha haya wako kwenye ufalme mkubwa, yani wanaishi kwenye royal family, ni watoto wa mfalme mkubwa, kama ilivyo katika suratu Tur aya ya mwisho, innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir.
Wacha Mungu wataishia kwenye pepo zenye neema na mito mbalimbali chini ya uangalizi wa mfalme mwenye uwezo, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha raaita thamma, kama utaona mazingira ya huko kunakosifiwa peponi, raaita naiman, utaona ni neema kubwa, maisha ya neema, wa mulkan kabira, na ufalme mkubwa. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq, juu yao watakuwa wamevaa nguo za hariri nzito na nyepesi. Wahullu asawira min fidda, na watapambwa kwa vipambo vya fedha. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na Mola wao atawanywesha vinywaji safi. Kuna vinywaji vingi visafi. Inna hadha kana lakum jazaa, wataambiwa haya inakuwa ni malipo kwenu, mmetumika sana duniani, haya ndo malipo ya utumishi wenu. Wa kana sa'yukum mashkura, na utumishi wenu umeshukuriwa. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, sisi tumekuteremshia Qur'ani wewe Muhammad taratibu, kidogo kidogo, ikawa nyepesi kuhifadhiwa na kubadilisha tabia za watu. Shuka agizo, acheni hili, wanaacha, fanyeni hili, wanafanya, taratibu mpaka jamii ya watu wabaya waovu ikabadilika, wakawa ni watu wastaarabu wema, wakawa ni walimu wakafundisha na wengine. Fasbir lihukmi rabbika, kwa hiyo usiwaharakishie maangamizi wala usisononeke kwa upinzani wao. Wewe subiri maamuzi ya Mola wako, fanya kazi yako na usubiri maamuzi ya Mola wako. Wala tuti' minhum athiman au kafura, lakini uko kusubiri maamuzi ya Mola wako usiwatii katika viongozi hawa wabaya. Kila ambaye ana madhambi na kafiri, anaongoza kwenye madhambi na kwenye ukafiri, anakuamrisha kwenye jambo la kutenda dhambi au la ukafiri. Waamrishaji kama hawa usiwatii, hata kama ni wakubwa. Wadhkur isma rabbika, na litaje jina la Mola wako, yani mtaje Allah sana, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Kwenye akili yako asitoke Allah, usisahau kumkumbuka Allah. Wa minal-laili, na ukifika wakati wa usiku, fasjud lahu, sali sana kwa ajili yake Allah. Wasabihu lailan tawila, na muda mrefu wa usiku msabih Allah. Kwa hiyo sali, soma Qur'ani, lete tasbih, hayo yafanyike usiku, yanakupa nguvu ya kuwashinda maadui zako makafiri. Inna haulai, hakika ya watu hawa, yuhibbuna alajila, makafiri wanapenda zaidi hii dunia, hawaoni chengine zaidi ya dunia yao tu. Wayadharuna waraahum, na wanadharau mbele yao huko, yauman thaqila, siku moja nzito, wanaidharau, hawajitayarishi nayo. Wanajua kuitengeneza dunia yao, lakini akhera hata hawana habari nayo. Nahnu khalaqnahum, sisi ndo tuliowaumba hawa. Washadadna asrahum, na tumewapa nguvu kwenye maisha yao kwa ujumla, kwenye maumbile na vitu ambavyo vinawaweka mjini, vyote na Allah ndo anayewapa, lakini hawamtambui. Wa idha shi'na, na kama tukitaka, badalna amthalahum, tutawabadilisha tuweke mfano wao, yani wao waondoke waje wengine. Tabdilan, tena tutawabadilisha totally, hawa wabaya watoke tulete wengine wazuri. Tukitaka tunaweza tukafanya hivyo. Inna hadhihi tadhkiratun, hii Qur'ani ni mawaidha, ni ukumbusho. Faman shaa, basi atakayetaka, si kwa lazima, atakayetaka, ittakhadha ila rabbihi sabila, atashika njia salama ya kumrejesha kwa Mola wake. Wama tashaun, haitakuwa kama mnavyotaka wenyewe, illa an yasha Allah, ila itakuwa vile anavyotaka Allah. Hufanyi vyema kwa ubunifu wako mwenyewe, utakuwa ni mwenye kufanya vyema ukifata alivyotaka Allah. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu na ana hikma, anajua anachokifanya na anakifanya kwa hikma maalum. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, Allah huwa anamuingiza anayetaka mwenyewe kwenye rehema zake. Yule anayetaka ndo Allah anayemtaka, anayekataa Allah hamlazimishi. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, Allah humuingiza atakaye kwenye rehema zake. Wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, na madhalimu wote Allah amewaandalia adhabu inayouma. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamma biauni llahi taala tafsiru surati linsan, imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Insan. Inshallah darsa ijayo tutakuja kusoma Suratul Qiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.